Naam, tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Nipashe, limebeba habari kubwa inayosema Tanga hali tete, askari zaidi wa mwagwa, wahalifu wakimbilia msituni. Na habari nyingine inasema CUF wapuliza kipenga, uraisi wasubiri Ukawa. Na tahariri hapa inasema tukio hili la Tanga litufumbue macho, na kesi ya Mwangosi yavuta shahidi wa tatu. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Katika gazeti la Raia Tanzania, habari kubwa inasema ugaidi Tanga, mashekh walalama hali sasa shwari, mabasi ya Mombasa yaendelea na safari. Habari nyingine inasema Zito ashushiwa mambo mazito, na kuna habari nyingine ikisema wanafunzi 90 Tusime wapata daraja la kwanza. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 2 wa gazeti la Raia Tanzania. Katika gazeti la Mtanzania, habari kubwa inasema ugaidi Tanga, siri nzito, vyombo vya usalama vyashindwa kuzungumzia video zinazosambazwa mitandaoni. Na habari nyingine inasema matokeo kidato cha 4, wanafunzi wamefaulishwa, wamefelishwa ni swali. Wasomi, wadau wa elimu, wanasiasa wayahusisha na uchaguzi mkuu. Na tukiangalia gazeti la Majira lenye habari kubwa inayosema serikali yaahidi kuajiri wahitimu chuo cha maji, na CUF waibua mapya polisi, wamvaa Rais Kikwete, watoa tuhuma nzito, wang'aka viongozi wao kuhusishwa na ugaidi, mchakato urais, ubunge, udiwani sasa rasmi. Na habari nyingine inasema majibizano ya risasi, taharuki yaongezeka Tanga, polisi JWTZ wadaiwa kuendeleza mapigano. Na Tusime yazidi kutesa kielimu, wanafunzi 90 wapata daraja la kwanza. Abdul Mkwawa afariki dunia, kuzikwa leo. Na katika gazeti la Habari Leo limebeba habari kubwa, wanasema operation kali yaendelea Tanga, yafanyika usiku mchana kusaka waliopambana na polisi, inafanywa kwa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Wananchi wadai wana hofu, wataka polisi itoe tamko. Habari nyingine inasema dawa zilizopigwa stop za zagaa mitaani na kampuni za Canada za kithiri kwa rushwa. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. CUF waibipu Ukawa, yamtangaza Lipumba kugombea urais mwaka huu. Katika gazeti la Uhuru lina habari kubwa inayosema dhuruba Ukawa ya pasuka tena, CUF yajengua rasmi, yatangaza mchakato kuwapata wagombea 2015, Hamad Mrema wa Ponda wadai ni kiini macho. Habari nyingine inasema askari aliyeuawa na majambazi asafirishwa. Wananchi waipongeza serikali kufuta ada sekondari. Na habari nyingine inasema Tusime yaendeleza umwamba. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru, ni katika matokeo ya kidato cha 4. Gazeti la Tanzania Daima, JWTZ wakabili tena magaidi na ndugu wawili katika 10 bora kidato cha 4. Mama yao asema aliwapiga marufuku kuangalia televisheni. Gazeti la Jambo Leo, Lipumba kugombea urais mara ya 5, aamua kuwatangulia Ukawa, CUF kuanza kutoa fomu. Kanda ya Ziwa wamtaka Lowassa, vijana wampigia debe Mwigulu. Na vijana JKT kuandamana da watangaza kupambana na polisi. Habari nyingine inasema JWTZ magaidi ngoma nzito, msako waendelea mapangoni, mapambano yaingia siku ya 3, hofu ya tanda. Wanafunzi 90 Tusime wapata daraja la kwanza. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Zanzibar Leo, msako wa magaidi Tanga wapamba moto, jumba la treni wapewa mwezi mmoja. Watoto 46 wanusurika kufa kwa kula mbono. Na habari nyingine nasema Qatar yafungua milango ajira Zanzibar, Maalim Seif asema ni fursa kwa vijana. Tukiangalia gazeti la Daily News lina habari kubwa inayosema luku suluhisho kwa wale wasiolipa kwa wakati. TTCL katika mpango wa bilioni 3.4 wa kuunganisha Tanzania. Sekta binafsi yakaribisha mpango wa kupunguzwa kwa gharama za umeme. Gazeti la The Guardian habari kubwa inasema Sumatra Yakawia kupunguza gharama za nauli za mabasi, yasema kupunguza kunawezekana endapo tu faida ni zaidi ya asilimia 25 ya uwekezaji. Waliojitolea JKT kuandamana kwa siku tatu kushinikiza kupatiwa ajira. Na sasa ni habari za michezo, tukianza na gazeti la The Guardian limebeba habari kubwa inayosema zawadi zatolewa kwa shindano la mbio za walemavu, bondia da ashinda, wakazi da waadhimisha mwaka mpya wa China. Gazeti la Daily News, Azam yaifunga El Merreikh, Tanzania yaifunga Kenya katika soka la ufukweni, zawadi za miminika kwa ajili ya Kili Marathon 2015 kwa walemavu. Gazeti la Zanzibar Leo lina habari kubwa inayosema Azam ya chinja polisi Zanzibar, majanga yapigwa mkono, Simba ya watafuna polisi Moro. Gazeti la Jambo Leo, Azam yailowesha El Merreikh kwa 2-0, Yanga yaifuata Prisons kibabe na Simba ya tatu ligi kuu. Gazeti la Tanzania Daima, Azam kama Yanga CAF yaitandika El Merreikh kwa 2-0 Chamazi, uwanja watapika, mashabiki wazuiwa. Simba waanza kuwa watamu. Dully Sykes afiwa na baba yake mzazi. Gazeti la Uhuru, Simba ya unguruma, BDF ya mtesa Ngasa. Gazeti la Habari Leo, Azam ya izima El Merreikh, Simba ya chupa hadi nafasi ya 4. Mwadui FC Toto za panda ligi kuu. Gazeti la Majira, Simba ya ilipua polisi Moro kwa 2-0, ya kwea hadi nafasi ya 4. Azam ya ichapa El Merreikh 2-0. Gazeti la Mtanzania, Simba ya takata Moro ya ichapa polisi 2-0 na kusogea kileleni. Azam FC ya ikunguta El Merreikh, Van Pluim aiponda BDF. Tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, Azam ya ilaza El Merreikh Chamazi, Simba yapata ushindi Morogoro. Baba yake Dully kuzikwa leo da. Gazeti la Nipashe, Boko hirizi ya Azam, Pluim Yanga haitapaki basi marudiano Botswana. Simba sasa ya tatu ligi kuu. Gazeti la Bingwa, BDF waondoka na Tambwe Ngasa. Ngasa ya mkuta ya Wayne Rooney, Kwizera bado ayota Simba. Simba ya anza kazi, yaibamiza polisi 2-0, yazisogelea Azam na Yanga. Gazeti hilo la Bingwa ukurasa wa nyuma habari kubwa inasema kiburi, Van Gaal asema Rooney ni mshambuliaji lakini ataendelea kumchezesha kama kiungo. Carlo Ancelotti, Ronaldo hahitaji mabao. Luis Ibrahimovic aliniondoa Chelsea. Tukimaliza na gazeti la Championi, Simba dumelao yaigonga polisi Moro, Ivo Mapunda achanika usoni, Kapunovic aikejeli Yanga. Tambwe mabao zaidi yanakuja. Van der Pluim aongezewa mkataba Yanga, baba yake Dully Sykes afariki dunia. Gazeti hilo la Championi ukurasa wa nyuma habari kubwa anasema Arsenal yafanya kweli FA, Barcelona yafanya mauaji katika mechi hiyo ya raundi ya 5 ya kombe. Diego Costa, Ibrahimovic bonge la striker. Na habari nyingine inasema msimchezee Ozil jamani. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho.